Kama nilivyoahidi, nitaendelea kutoa vitu au mambo ambayo mtumiaji wa Adobe Photoshop akivizingatia basi atatengeneza kazi nzuri, ambapo nilimention vitu vingi sana, sina haja ya kuvirudia tena. Lakini kama ni mgeni, nilishasema kwamba kuna vitu vingi kama clipping mask, umeona blending option, ni vitu ambavyo ukivizingatia sana katika kazi yako utafika mbali. So na leo nitaonyesha au nitaelezea blur ni nini. So nitafungua Adobe Photoshop, nitafungua new layer, nitaweka tu pixel labda 500 kwa 500, nitaweka okay. So blur ni naweza nikasema kama ni ukungu fulani hivi ambao unakuwepo. Mfano nikiweka layer yangu hiyo, nikaweka black hivyo, nikaenda kwenye filter, nikaenda kwenye blur, nikaenda Gaussian blur, blur ya kawaida, lakini most of time nashauri sana utumie Gaussian blur ambayo itaniambia convert to smart object or rasterize. Nitaenda rasterize. Kwa unaweza ukaona picha yangu ina ukungu na nikipandisha hivi hivi inaongezeka na kupungua. Kwa blur ni kitu muhimu sana, lakini pia kuna aina nyingine ya blur ambayo inatumia sana katika kufanya picha yako ionekane realistic. Mfano sasa, ili picha hii ionekane more realistic, ina maana nitaenda kwenye kitu kinaitwa filter, nitaenda blur, nitaenda Gaussian blur. Nikishaenda katika Gaussian blur, na unaweza ukaona hapo picha yetu ina blur fulani hivi. Let's say mfano niweke 20, alafu niweke okay. Kwa hiyo inaonyesha, inakupa ile feeling ya picha kwamba ni picha ambayo kidogo inaonekana realistic, yani inaonekana picha halisi. Mfano hapa nikaandika T Q yako, unaona ni picha ambayo inaonekana iko realistic zaidi. Kwa mfano hapo nikaweka whites, yeah, kitu kama hivi, TQ yako, yani inakupa ile feelings kwamba ni kitu halisi. Kwa ni jinsi unavyoweza kutumia blur, lakini blur pia inaweza ikatumika, mfano picha kama hii, kama hivi, kaenda tena place liquid, ka place picha hiyo, taishusha chini. Kwa hiyo ikiwa picha kama hivi inakuwa kidogo haina uhalisia, lakini tukiweka blur tunaweka uhalisia mzuri zaidi. Kwa maana nikienda kwenye picha yangu kama hii, nikaenda filter, nikaenda blur, Gaussian blur ambayo napenda kuitumia, unaweza ukaona picha yetu inavyoonekana kama hivi. Mfano picha kama hii naweza nikachukua nikaenda place linked, mfano picha kama hii, unaona. Sasa kama hii tunataka tu fake kwamba kana kwamba hii picha ilipigwa na kamera ya DSLR.
Kwa hiyo tunachofanya hapa, nitaenda kwenye filter, blur gallery, nitaenda tint. Kwa hiyo unaweza ukaona hii blur ilivyo inavyoonekana. Tukiongeza hapa, let's say tukaweka 35, unaweza ukaona huku kunakuwa na blur. Kwa hiyo jinsi ya kuitumia hii ni kushikilia hivi na kuivuta chini kama hivi, ikawa kama hivyo ya ikawa kama hivyo, ukaweka okay. Hayo ndio matumizi sahihi ya blur. Kwa hiyo nitaenda kwenye hii image adjustment, nitaenda kwenye curve, nitaifanyia kidogo some modification, nitaenda okay, nitaenda kwenye image adjustments, hue and saturation, nitapunguza saturation ya kitu kama hivi. Kwa kuna tofauti kubwa sana ambayo tumeiweka hapo. Kwa hiyo kumbuka unavyofanya kazi zako kutumia blur, kwa sababu blur inasaidia sana vitu vingi vingi sana. So usisahau kusubscribe, kulike video zangu na kushare kwa watu wote ambao unahisi video hizi zitawasaidia.